Tangu Urusi na Ukraine waanze kupigana, kila kitu kimeharibika duniani. Bei ya vyakula iko juu, bei ya nishati yaani gesi na mafuta nayo iko juu, na bei ya kila kitu unachokijua wewe iko juu, kwa sababu mafuta au nishati ina control kila kitu unachokijua wewe, maana inatumika katika uzalishaji na katika usafirishaji. Swali linakuja, kwa nini Ukraine na Urusi wapigane alafu kila kitu kiharibike, kila kitu kipande bei, chakula, mafuta, gesi? Kwa nini? Marekani ikapigana vita kibao, hatukushuhudia hali kama hii. Kwa nini Urusi na Ukraine iharibu bei ya vitu duniani? Simaanishi Ulaya tu au Afrika, duniani kila kitu kimeenda off the track, kisa Ukraine, Urusi. Ukiuliza Ukraine, Urusi, kwa nini? Why? Alichokifanya Ulaya na Marekani baada ya Urusi kuingia kuivamia Ukraine ni kumwekea Urusi vikwazo vikubwa vya kiuchumi. Cha kwanza walichokifanya wale bwana ni kuzuia bidhaa zote za Urusi kuuzwa katika soko la Ulaya na Marekani, kuzuia akiba ya Urusi ya zaidi ya dola bilioni 300 katika akiba yao, na pia kuongeza kodi ya bidhaa zao zote na makampuni makubwa kama Coca-Cola, Zara, McDonald kuondoka Urusi. Lengo lao kubwa ni kuteketeza uchumi wa Urusi. Alafu kitakachotokea hapo sasa ni maandamano ya raia ya kumshinikiza rais wao ajiuzulu kwa kuleta njaa katika nchi. Sasa kilichotokea ni kinyume chake. Vita ya kisasa watu wanatumia silaha kuu tatu. Namba moja ni chakula, namba mbili ni nishati, namba tatu ni pesa. Kilichotokea baada ya Urusi kuingia Ukraine, kwa hivi vitatu Urusi yeye ana viwili, alafu Ulaya na Marekani wana kimoja. Hivi viwili hawana, na hivi viwili ni muhimu kuliko vyote. Urusi ana chakula na nishati, yaani gesi na mafuta. Ulaya wao wana pesa, hawana chakula, hawana gesi. Wanapeleka pesa kwa Urusi ili wapewe chakula na gesi. Ujinga walioufanya Ulaya ni kwamba baada ya Urusi kuingia Ukraine, kwanza Ulaya, Marekani alichokifanya ni kuzuia akiba ya Urusi zaidi ya dola bilioni 300, kuzuia bidhaa zote za Urusi kuingia Ulaya na Marekani kama dhahabu, maana Urusi ni mzalishaji mkubwa wa dhahabu. Kingine walichokifanya ni kuongeza kodi, kwa mfano kwa bidhaa zao kama vodka, ili zisiuzike tena Ulaya. Kwa hiyo walichokifanya waliminya ule mrija wa pesa zisiende Urusi. Lengo lao kubwa ilikuwa ni kuua uchumi wa Urusi. Kitu ambacho kingefanyika ni kwamba uchumi unavyokuwa mbovu siku zote raia huwa wanalalamika na wataandamana, mwisho wa siku watampindua rais. Kilichotokea ni kwamba ikabidi Urusi naye ajibu kwa kuminya mirija mikubwa miwili, mrija wa chakula na mrija wa nishati, gesi na mafuta. Tangia zamani Ulaya na Marekani haziipendi Urusi. Kwa nini? Jibu ni simple, kwa sababu Urusi ni blessed, imebarikiwa sana, highly blessed, kama ilivyo Afrika. Na Urusi ndio nchi kubwa kuliko zote katika uso wa dunia hii. Urusi ina madini yote unayojua wewe. Urusi ina rasilimali zote unazozijua wewe. Alafu na cha zaidi, Mungu akawajalia na akili, sio kama sisi wa Afrika tuna mali kweli kweli, lakini akili hatuna. Hapo ndipo tunapotofautiana na Urusi. Kwa hiyo mali ya Urusi haitoki kizembe. Mali ya Urusi inawafaidisha Warusi kama Warusi. Pale hakuna ubepari, kila mmoja lazima afurahie rasilimali ambayo Mungu aliwabariki. Sasa hiyo ndio chuki kubwa ya Ulaya na Marekani kwa Urusi. Urusi hamna ubepari wa kinyonyaji, kwamba uende pale wadanganye danganye unyonye rasilimali zao kama mafuta yao, kama vile wanavyochukua mafuta pale Nigeria kwa kuua watu tena. Urusi si wajinga uchukue dhahabu yao kirahisi rahisi kama vile wanavyochukua hapa Tanzania kwetu kwa mikataba ya kijingajinga. Urusi wana rasilimali na wana akili ya kuiexploit rasilimali yao. Kwa hiyo inabidi Ulaya na Marekani wapeleke pesa kweli kweli ili kuzipata rasilimali za Urusi. Hiyo ndio chuki yao kubwa, na kwa sababu Urusi wanalitambua hilo, wakawazunguka akili wazungu, yaani Marekani na Ulaya, wakujua kwamba hawa jamaa wanatuchukia, sasa tutafanyaje tuishi nao? Kama vile unamkimbiza kuku wako kakusumbua kweli kweli, mwisho wa siku ukaamua kumrushia mahindi taratibu wewe mpaka akaingia ndani, alafu ukafunga mlango wako.
Ndicho alichokifanya Vladimir Putin, akawajengea bonge moja la pipe ya kusafirisha gesi kutoka kwake mpaka kwao, yani pale Ujerumani. Ujerumani ndio taifa kubwa lenye uchumi mkubwa pale Ulaya. Kwa gesi inatoka Urusi inadumbukia pale Ujerumani, ndio inasambazwa kwenye mataifa mengine ya Ulaya. Hivyo wakati wao wanaminya mrija wa pesa zisiende Urusi ili kuua uchumi wao, wakajisahau kwamba Vladimir Putin ameshika mirija mikuu miwili, mrija wa nishati na mrija wa chakula. Kumbuka Ukraine na Urusi ndio mataifa makubwa mawili yanayozalisha zaidi ya 30% ya ngano duniani. Zaidi ya 80% ya mafuta ya alizeti yanazalishwa na hawa wawili. Kwa alichokifanya Vladimir alivyoivamia Ukraine, akaenda moja kwa moja kwenye ile bandari ya yule mtoto, yani Ukraine, akaikamata. Manake nini? Huyu mtoto hawezi kuuza ngano, hawezi kuuza kitu chochote kama vile Urusi alivyozuiliwa. Ukraine hauzi, Urusi hauzi. Kwa nini njaa isitokee duniani?